Na piga makofi. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy. Debo, Debo imba kwenye mic.
Mtazamaji wa MCL Digital, kama unavyoona studio tumetembelewa na watoto wanne. Watoto hawa walizaliwa kwa pamoja, ni watoto wa Sara Dimoso na Abednego Mafuruka. Niko nao studio leo, ni tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2018. Watoto hawa wanatimiza miaka 2. Basi tutaenda kuzungumza na wazazi, kama mnavyowaona watoto, kitu gani hasa, changamoto gani wanakutana nazo na jambo gani wanamshukuru Mungu baada ya kutunukiwa watoto hawa. Tutaanza na baba. Nimekuona tangu umefika huko busy na watoto.
Ni kweli kabisa.
Ehe, ulijisikiaje kuwapata kwanza?
Kwa kweli nilijisikia furaha sana, ingawaje mwanzo kwanza nilishtuka. Maana hii unapopata taarifa kama hii kitu hukukitarajia, unaanza kupiga picha ya kufikiria mambo mengi, utafikiria maisha yako, utafikiria kipato chako, yaani unaweka mlima wa mawazo. Lakini nashukuru nilifurahi, na mpaka sasa watoto wameshakuwa miaka 2, wanaendelea vizuri.
Miaka 2. Ehe, mama, ulivyopata watoto wanne, kwanza ulijua kabla au ulijua baada ya kuwa wameshazaliwa?
Nilijua kabla.
Ulijua kabla. Ulivyoambiwa taarifa hii kwa mara ya kwanza, ilikuwaje?
Nilistuka kwa sababu sikuwahi kuamini kwamba inawezekana. Nilikuwa najua mapacha, niliwahi kusikia kabla ya hapo mapacha watatu na wawili. Sijawahi kufikiria wala wanne wala watano, lakini hivi vitu huwa vinafanyika, tunasikia katika nchi za wenzetu. Na kabla yangu kupata hizo taarifa ilikuwa nimeshasikia habari za China kwamba kuna mama alikuwa amejifungua watoto sijui 11 kitu kama kile nadhani.
Kwa alikuwa jambo jipya.
Of course kustuka lazima. Mstuko lazima tuupate, lakini cha kumshukuru Mungu pia daktari hakuwa anaeleza straight kwamba una mapacha wanne, no. Aliniambia una mapacha, kwa hiyo nikaondoka nilikuwa najua mapacha ni wawili tu. Nikawa na furaha hiyo, lakini kadri siku ilivyozidi kwenda akaniambia, hey, una watatu. Ya, nikastuka zaidi.
Ukashtuka.
Baadaye niliweza tena akaniambia sasa leo napiga ultrasound, nikaambiwa wanne, ndio hapo nilistuka. Nikamwambia daktari, uliniambia watatu ni ngumu, lakini ukaniambia afadhali ya watatu kuliko ya wanne, ingekuwa wanne ingekuwa shida. Sasa leo unaniambia tena nina wanne wakati tayari ulishanipa ugumu wa kujua kwamba watoto wanne malezi yao, yani ugumu wao wa kukua ni mgumu. Yeah.
Na baada sasa ya kuzaliwa watoto, changamoto gani ulikutana nazo na mpaka leo hii tunasherehekea miaka yao 2?
Kwa kweli changamoto ambazo nimekutana nazo kama mama ni nyingi. Kwanza katika malezi, kuwahudumia. Unajua watoto wakizaliwa vile huduma ndo zinakuwa za msingi. Kwa hiyo vitu kama maziwa, pempasi, kipindi kile sasa cha uchanga, ya watu wa kunisaidia.
Cha uchanga.
Kwa hiyo of course nilikuwa na mawazo mengi sana kwamba hivi tutawezaje au nitawezaje watoto wote hawa. Ikiwa tu mtu ana mtoto mmoja au wawili bado inakuwa stress. Je, hawa wote kwa pamoja mimi nitawezaje? Lakini pia nikawa namuomba Mungu anisaidie na tumeona mkono wa Mungu.
Umeona mkono wa Mungu. Jamii ilikupokeaje? Ilisaidia, ilichangia chochote au umekuwa ukilea peke yako?
Jamii kama jamii ambayo inatuzunguka, unajua Watanzania bado hatujawa na mioyo ile ya kusaidiana sisi kama sisi. Lakini sana sana nilikuwa nategemea serikali kwamba itanisaidia wawili labda na mimi nitalea wawili. Lakini sikupata msaada wowote kutoka serikalini.
Wowote. Mpaka leo watoto wamefikia miaka 2.
Mpaka leo watu wamefikia miaka 2.
Baba, katika malezi sasa hivi nyumbani kwako, wewe unashiriki vipi kama baba na changamoto za kipato sasa zinakuwaje?
Kwa kweli kwa kushiriki niko bega kwa bega. Sema tu niseme tuwashukuru Mwananchi. Baada ya wao kuzaliwa, tulipotoka hospitali, kumbuka mwandishi alikuja mpaka nyumbani akaandika. Kuna wale kanisa la KKKT Kimara waliona kwenye gazeti. Kwa kweli walituita, walituchangia kama safari mbili. Kuna kanisa la TAG Kijitonyama walituchangia. Kuna aliyekuwa mkurugenzi wa TIC Juliet Kairuki alitusaidia sana. Kuna wafanyakazi wa TIC Walijitoa wao kama wao
Na wafanya kazi.
Walitoa kama
wakatuchangia. Kuna wafanyakazi wa Geita Gold Mine kama wafanyakazi walijitoa wakatuchangia.
wakajichangia.
Kwa hiyo ukiongeza na mishahara yetu hii midogo midogo imetubusti sana.
Sasa unafanya kazi wapi sasa wewe?
Mimi mpaka sasa hivi niko Geita Gold Mine.
Geita Gold Mine, na wafanyakazi wenzako walikushika mkono?
Walinishika mkono vizuri sana.
Naamini mpaka leo mko wote.
Tuko wote, ingawaje hawawezi wakawa na kuchangia kila mwezi.
Mama, kila siku haiwezekani.
Hapana.
Mama, ni wewe unafanya kazi wapi na kipato chako na cha baba kinatosheleza kuendelea kuwasaidia watoto?
Mimi nafanya kazi sasa hivi katika TANESCO, niko TANESCO. Japokuwa wakati najifungua watoto nilikuwa nafanya kazi kituo cha uwekezaji, lakini katika kuongeza kipato au katika kutafuta, unaangalia sehemu ambayo kidogo utaona kuna angalau, maana sio kwamba ndo vinatosha, havitoshi, ila angalau vina kusogeza sehemu. Kama ulikuwa unahitaji hii, unakuta angalau hii kidogo, hata kama 200 imeongezeka bado inakusave.
Sasa tumeona nchi nyingine wakizaliwa watoto wanne serikali huwa inawasaidia, lakini kwa Tanzania kitu hicho mnasema nyinyi hakijawatokea. Mnaweza mkapaza sauti kwa sababu wanawake wanaendelea kujifungua watoto wanne. Juzi tu tumepata mama amepata watoto wanne. Nyinyi sasa mmeshaona na mmeshaona malezi. Nini sasa mnaiambia serikali?
Kwa kweli kitu cha kuiambia serikali isiachie jambo hili familia kama familia, kwa sababu kama familia tulitegemea kwamba tutapata mtoto mmoja, na hata kama watazidi basi tutapata mapacha wawili ambao kwa vipato vyetu kama wazazi bila kutegemea watu wengine na mashirika na nini tungeweza kuafford. Lakini kwa sababu serikali imeachia na wewe ni mzazi, huwezi ukawatupa watoto wako. Unaona? Na tulivyotoka Muhimbili pale walitupa hope kwamba watasaidia, watafanyaje, twende huko serikali, wakatupa mabarua ya kwenda ustawi wa jamii, lakini tumefuatilia sana ustawi wa jamii na hamna mafanikio ambayo tumeyapata. Tumepeleka vitu, tumetoa mafotokopi, tumefanya nini, tumefanya vitu vingi ambavyo tulikuwa tunaagizwa tuvifanye, labda vitaweza kutusaidia, lakini hatukuweza kupata chochote. Basi tukamshukuru Mungu kwa ajili hiyo, kwa sababu Mungu baada ya kufunga ule mlango wa kutegemea mtu au serikali, akanyosha mkono wake, akafungua watu wengine tofauti tofauti kama NMB wakatusaidia, na makanisa mbalimbali kama alivyosema mume wangu hapo, KKKT, TAG na mtu mmoja mmoja, watu walijitoa, tunamshukuru Mungu.
Baada tu watoto kuzaliwa, majina mlipata shida kuwapatia au ilikuwaje wakati wa kutoa majina? Na nani hasa alitoa majina? Maanake naona kuna Ngasa, Delicious au Delicia, Deborah na Dorcas, double D, ni triple D sasa.
Delisi.
Na mmoja mmemnyima, mmempa N.
Kwa majina huyu usione ni N, ana jina anaitwa Daniel.
Daniel Ngasa.
Sema katika kuandika kile cheti kimeandikwa Langasa. Kwa hiyo sasa hilo ndio limeenda mbele zaidi.
Mbele zaidi.
Na hayo majina ni ya mama yao aliyachagua.
Mama, uliyachagua kutoka wapi? Tu ulikuja kichwani unamuita Dorcas.
Wakati na hiyo mimba nilikuwa na tafakari sana jinsi ambavyo nikasema hivi, Mungu akinisaidia nimejifungua salama, nitampa majina watoto wataitwaje? Nikawaza, lakini baadaye nikawa nawaza herufi za D, nikawaza M, nikawaza J, lakini mwisho kabisa nikaona bora tu niwape majina ambayo watakuwa, unajua watoto wanne ni sawasawa na yaani tuseme pande kuu nne za dunia. Kwa hiyo nikaona kwamba niwape majina ambayo ya kibibilia, labda ya kidini, labda Mungu atawainua kwa namna nyingine.
Aha. Na nyumbani kwako malezi yakoje? Maana naona pilika pilika za watoto ni nyingi, wanafurahi, wanacheza, huyu anaenda huku. Mnawezaje kumudu kuwalea nyumbani?
Kwa kweli kumudu kuwalea ni kwamba pale, yani ukiingia kwangu huwezi kujua kama hii nyumba ni ya mtu, kwa sababu ni uharibifu umefanyika wa hali ya juu. Kama ulikuwa una viti vizuri saizi vimeshaloa mamikojo, vimeshafanya nini na huwezi ukazuia.
Uweze ukazoea.
Kwa saa nyingine unakuwa unajua mpaka unaona aibu kuleta mgeni akwambia mtu anakuja kwangu, unaanza kuwaza hivi mtu anakuja kwangu hata nionaje?
Mimi Mimi sidhani kama atakuona vibaya, anawaona watoto ni wanne.
Ni ngumu, lakini tunamshukuru Mungu tunaweza, sababu tumetoa vitu ili kuwapa nini nafasi.
Aha, kwa hiyo nyumbani imekuwa ni uwanja na TV basi.
Yaani tumeweka tu viti na TV.
Hawaendi mpaka kwenye TV kubonya.
Hamna meza ya chakula, hamna meza, ishabonyezwa, ishaharibika, yani na mistari stari, mtu anaonekana nusu nusu hivyo hivyo.
Washaichora.
Tunasema sasa tusifanye chochote kwanza, tuangalie wao wasogee. Maana tukisema sasa tuanze kuangalia TV, tuanze kuangalia viti, sijui tubadilishe nini, tutashindwa kuwahudumia, maana wana milo yao na wao.
Safari yako ya kupata watoto ilikuwaje? Ilikuwa ni ngumu? Manake kuna mama mwingine tumezungumza naye hakuwahi kupata, baada ya miaka 15 ndo akawapata watoto na baadaye ndo akajaliwa wanne. Wewe ilikuwaje safari yako? Ilikuwa ni ngumu au ilikuwa tu rahisi?
Safari yangu haikuwa ngumu sana ukilinganisha na wengine, japo ni ngumu. Kwa sababu mimi nina mtoto mkubwa ambaye saizi ana miaka 11, ana 10, ana miaka 10. Mwaka huu atafikisha 11.
Nadhani ni au sio yeye.
Hapana. Huyu ni mtoto wa mume wangu. Ya, nimemkuta kati na kabla sijaolewa. Huyu mtoto nilimzaa kabla sijaolewa.
Okay.
Ya. Lakini ndo ni watoto wetu kwa pamoja.
Kwa ni watoto wenu pamoja.
Sasa huyo, yani nakwambia hivyo kwa sababu wakati umeshazaa unajua huwezi tena ukarudia kosa kama lishafanyika. Kwa lazima ukae usubiri sasa mpango wa Mungu.
Usubiri mume Mungu akuletee.
Ya. Kwa baada ya hapo niliolewa 2014, nikajifungua 2016. Kwa safari
Hongera sana. Kwa ni uzao wa kwanza kwenye ndoa yako, watoto wanne.
ya.
Baba, ulijisikiaje? Maana ndo wanaita one touch.
Nilijisikia vizuri, furaha sana, maana unajua mwanzo kwanza tulikuwa kwenye mabishano kwamba tulee hawa tulionao tusiwe na haraka.
Ehe.
Sasa mwenzangu hapana, tupate hata mmoja angalau ambaye atasaidiana na wenzao.
Wenzake.
Sasa unajua kina mama tena unachombeza kwanza, tukipata wa kiume, maana aliopo mkubwa wa kike, huyu wa kike, tupate wa kiume ambaye wewe usiangalie jinsia, wewe angalia watoto wapo, hapana tuongeze.
Ehe. Ni wa kike. Ehe.
Sasa ikabidi nikubaliane, kukubali tuongeze, ndio hali ikaja hivyo.
Basi
Sasa sijui alipewa zaidi kwa sababu alihitaji zaidi, au mimi Mungu ndio aliona kwamba wewe unajifanya unajua kuliko mimi niliyepanga, au amenipiga kofi kwamba mimi ndo ninayepanga uzazi.
alihitaji zaidi. Yaani Mungu ndo anayepanga. Wakati tunamalizia kipindi chetu, tutapenda sasa kujua zaidi na mbeleni mnatarajia kuongeza watoto wengine au ndo sasa basi, na Mungu akileta wanne tena?
Kwa kweli kwa mimi sitarajii, yani kwa kweli yani sitamani tena kuongeza mtoto mwingine.
Baba
Kwa sababu ukiangalia hali halisi ya uchumi na maisha, hawa wenyewe tu bado mwakani wanatakiwa waanze shule, bado unakaa kwenye nyumba labda ya kupanga, unafikiria utawezaje kwa elimu sasa hivi unajua ilivyokuwa iko juu kidogo ili watu wasome vizuri, hawa kwa kweli wanatosha.
Shule.
Na ningependa iwe hivyo.
Mimi najua watakapokuwa hapa, atakapokosa kakubeba beba anaweza akasema nimemisi katoto. Sasa akatamani tena kubeba katoto kengine.
Akatamani kengine.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy
birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Mtazamaji wa MCL Digital, mpaka hapa tunamaliza kipindi chetu. Tulikuwa na watoto, tulikuwa na Ngasa, tulikuwa na Delisia, tulikuwa na Debora na Dorcas, lakini tulikuwa na Sara Dimoso pamoja na mmewe Abednego Mafuruka. Tulikuwa tunaangalia safari yao na malezi ya hawa watoto. Kiukweli bado wanahitaji msaada. Ni watoto ambao wana miaka 2 sasa hivi, mwakani watahitaji kuanza shule na watahitaji malezi ya zaidi na zaidi. Unajua, unapokuwa mama unatarajia kupata mtoto mmoja. Kwenye familia mnatarajia labda watoto wawili au watatu, lakini Mungu kawaleta watoto wanne. Kwa hiyo ni jukumu letu wote kusaidia malezi ya hawa watoto. Naitwa Tumaini Msowoya, mpaka wakati mwingine, kwa heri.